Sasa hivi ukisema mzazi mwenzako au nini? Nahitaji.
Mzazi mwenzake, mzazi mwenza.
Unahitaji yani Ruby namaanisha.
No comment.
No comment kusema. Jamani nakasirisha kuuliza hivi.
Ah, siwezi kukasirika, lakini
Watu wanapenda kujua, unajua, unaona auntie anakosa sometimes auntie anakuwa yuko calm, tunaona kabisa hata kwenye mitandao. Sijui yuko nyuma, maana kuna wengine wakorofi nyuma ya carpet, lakini ukifika mbele wao wanakuwa innocent. Alafu wewe ndio kumchokoza unaonekana wewe ndio mkorofi, kumbe wewe ndio mkorofi. Si ndio? Sitaki kukujaji kwamba labda yeye ni mkorofi au ni mkorofi, lakini tunachokiona kwenye mitandao sometimes yeye unakuta anaandika kitu fulani alafu unakuja una comment kama tu au unaandika statement fulani ambayo ni katika hali nzuri tu.
Hamna.
Unachukizwa na kinachoendelea kati yako wewe na Ruby.
No. Niko sawa.
Actually ulifanya mahojiano na ulizungumza kwa speech nzuri kwamba mko sawa, hakuja kuwa na moment yote, lakini alikuja kwa comment tofauti. Pengine ile comment ilikukata na ukajuta kwa nini unajaribu kumzungumzia kwa mazuri, lakini anakuwa ni mtu wa negative sana.
Haiwezi kunikata. Yaani haijawahi kutokea hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unatengenezaje mazingira ya watoto wako ambao umewazaa wewe mwenyewe, lakini pia na watoto na mtoto wa baba mtoto wako. Sawa, nazungumzia mtoto ambaye amezaa na Ruby, mazingira ya uhusiano. Kwa sababu mwisho wa siku nyie hata mgombane, mfanye nini, zile ni damu, zitakutana, ni ndugu wale. Kutengeneza mahusiano kati ya watoto sasa. Wewe kama dada, wewe ni mkubwa kwa Ruby, it means kwamba una vitu vingi ushapitia mawe mengi sana.
Hakuna, siku hizi watoto wanapitia mengi kushinda watu wazima. Kwa hiyo hilo wala lisikudanganye. Mi ni mtu mzima and wanaweza wakawa wanahisi mi natakiwa kuwa na hekima zaidi, lakini hata watoto wanatakiwa kuwa na hekima zaidi. Kwa hiyo mi nipende kusema tu hiyo tuiache kama ilivyo, lakini wale waliozaa watajua wanafanyaje fanyaje.
Sawa. Kwa situation yote ambayo pengine atapitia Ruby, labda uko tayari kumsaidia na labda kumpush sehemu moja kwenda sehemu nyingine hata akipita changamoto yote.
Jamani, wewe kuweza. Hamna bwana. Yaani ni vitu ambavyo mi havinihusu kiukweli. Yeah.
Sema auntie huko nakasirikaga kweli?
Mi
Kabisa?
nakasirika.
Kitu gani ambacho ukifanya ukiwa na hasira baadaye kujutia? Kaza, cha kipuuzi kweli.
Na hasira mbaya. Yaani hivyo sometimes utoki, yeah.
Kupiga.
Yani umeona?
Miezi 5 iliyopita ndugu yangu ulinionyesha girlfriend wako. Lakini nimeona sasa hivi kanenepa huyo. Umeona auntie sasa hivi?
Yeah. Na kumekuwa kuna maneno mengi juu ya muonekano wako. Watu wamefika mbali kwamba auntie alisafiri kwenda Uturuki na nini kubadilisha muonekano, kufanya surgery, lakini auntie kama anaficha hivi, hataki kusema ukweli. Ukweli uko vipi kuhusu muonekano wako? Maana ni ghafla, mabadiliko ya muda mfupi sana.
Kwanza niwe mkweli, sijawahi kufika Uturuki toka nizaliwe. Nishatembea nchi nyingi lakini Uturuki sijawahi kukanyaga. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani wananisingizia. Mi Uturuki sipajui.
Nini sasa hivi?
Gym, mazoezi, nini hivyo, maji ya kunywa mengi.
Kuna watu wanakesha gym muda mrefu lakini hawajapata matokeo ambayo umeyapata wewe.
Hawafati, wanaita ni maelekezo ya yule trainer. Yeah, itakuwa labda kuna tatizo kidogo hapo.
Focus yako ya kwanza ulipoenda gym. Najua kila mtu akienda gym, kwa mimi nataka nitoe kitambi, mwingine nataka nitengeneze hips, nitengeneze nini. Wewe focus yako ya kwanza ulipoenda gym ilikuwa nini?
Kutoa tumbo.
Tumbo.
Yeah.
Hivi kuna mazoezi ya kutoa mashavu jamani?
Kwa hiyo mashavu yangu yametokaje?
Mimi nimesema tu. Nimesema.
Mazoezi hapo kwa sababu mwisho wa siku unapopungua huku huwezi eti kwa hiyo nipungue huku huku nibaki hivi, haiwezekani. Kwa hiyo unapofanya lazima yani una trim moja kwa moja.
Okay, ulifika muda ukawa unauchukia mwili wako?
Of course. Yeah, sana.
Na uzazi ulichangia kutengeneza vile ulivyokuwa au ni wewe mwenyewe tu kula kwako? Maana kuna wengine tunaonaga wanawake huwa wanazaa lakini mwisho wa siku miili yao inabaki kuwa vile vile na nini. Pengine uzazi ndio ulichangia anti kubadilika sana au ni nature yako tu jinsi ulivyo?
Hapana, nadhani uzazi kwa sababu mimi nimeanza kunenepa hivyo baada ya kuanza kuwa na watoto. Yeah.
Sema kuna muda anti mambo yanakuwa sawa na muda mambo yanakuwa tofauti na
How? Nasikia raha kwa sababu nikiwa kama mama kuona mtoto wangu akiwa na umri mdogo mwaka mmoja na ameanza kufanya vitu kama hivi, so nakuwa proud kiukweli kwa sababu naona kabisa jinsi gani huko mbele vitakuwa vitu vikubwa zaidi.
Okay. Okay, sawa. Tuambie ni ubalozi wa nini hasa?
Nono leo amepata ubalozi wa kampuni ambayo inashughulika na kupiga picha haswa za watoto, japo na wakubwa wapo, lakini haswa za watoto ambayo inaitwa Real Moment.
Okay.
Yeah.
Sawa, wakati watu wengine wakiwa wanakimbia kuona kwamba watoto wao wasiwe katika masuala mazima ya public hivyo kwa sababu ya matusi ya hapa na pale, Wewe mwanao unamweka public, anapewa ubalozi kama hivi, it means kwamba picha kama zote, gharama ya picha kidogo sasa hapo imeondolewa sasa.
Inaondoka, yeah.
Unamwandaje mtoto kuhakikisha kwamba zile stress ambazo wewe umezipitia kwa miaka mingi yeye asije kuzipitia tena?
Kwanza uzuri mimi watoto wangu ni wadogo sana. Hawajaanza kuingia hata kwenye mitandao wao wenyewe. Na nimekuwa nikiwatumia, mimi ndio niki control page zao, mimi ndio nikiwapeleka kwenye kazi na kurudisha. So hata vitu ambavyo vinaendelea inakuwa ni mimi ndio naona. Kwa hiyo hata vikiniumiza vinaniumiza mimi. So nimejiwekea mpaka muda fulani ambao najua watoto wangu watakuwa katika nafasi hii, wataendelea na shule mpaka wenyewe watakapoamua wataanza tena
Okay, sawa. Nachozungumzia mimi kwamba umewaandaaje sasa? Wewe binafsi unajiandaaje watoto?
kupokea.
Kwa sababu unajua kwenye mitandao umeona shosti yako Kajala yanamkuta kila siku mtoto wake amepitia changamoto nyingi, maneno hivi na hivi na hivi. Wewe kwa upande wako ukiwa una mtoto wa kike lakini pia una mtoto wa kiume.
Nadhani mitandao sio sababu ya yule mtoto ambaye unamwandaa leo kufika pale alipo. Kwa sababu mwisho wa siku wale wanapoongea wanaamua tu kuongea. Hata ukimfungia chumbani watakwambia anamfungia kwa sababu mtoto wake taira, ndio maana hawataki wamuone, mtoto wake mbaya, mtoto wake hivi. So mitandao haijai kuacha kuongea. Kwa hiyo mimi nampeleka vile mtoto wangu ambavyo naona itakuwa sahihi.
Okay.
Na hayo mengine yakitokea ni majaliwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtoto utakavyomwandaa ndio vile atakavyokuwa.
Okay. Okay. Jambo gani ambalo ushawahi kusikia kwenye mitandao ya kijamii inazungumzia kuhusiana na watoto wako, ulikaa chini au ulijifungia ndani ukalia sana ukasema ah, kwa hii mambo yanakuwa kama hivi?
Sijawahi.
Na hujawahi kabisa.
Sijawahi. Yaani hakuna maneno ambayo yalishawahi kuniumiza yakapitiliza mpaka kulia chumbani, hapana. Yeah.
Sasa labda kuna moment yote ushawahi kupitia watoto ukatamani kufunga akaunti zao za Instagram zisiwepo tena ukaondoa katika mitandao?
Sijawahi. Yaani huko hawajanikomesha bado. Yeah.
Okay, sawa. Umemwona kwanza anti? Sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Thank you.
Na mimi tupeleke watu wetu bwana.
Yeah.
Wakapunguze mashavu.
Mashavu.
Gym nitawaelekeza trainer.
Mimi nataka nipeleke, nataka mimi nitakutafuta binafsi, mtu wangu amenenepa kidogo.
Gym gani?
Nataka kama wewe.
Nitakupa namba za trainer. Leo nimekuja kumwakilisha Nono ambaye mwenyewe yuko pembeni, ila nitamwakilisha kwa maongezi. Nono kama Nono siku ya leo amebahatika kuwa ambassador wa kampuni ya kupiga picha ambayo inaitwa Real Moments, na kampuni hii ni kampuni ambayo inapiga picha za watoto. So from now, tarehe ya leo, Nono atakuwa ndio balozi wao ambaye atakuwa akiwashawishi watoto waje kwenye kampuni hii kupiga picha. Yes. Lakini anashawishi vipi? Atawashawishi kupitia mazingira mazuri ambayo kabla ya kukubali hii kazi mama yake niliyapitia na kuyaona, ambayo yanaridhisha kwa mtu yoyote ambaye ana mtoto aidha mchanga au mpaka kufikia miaka 12, basi ni sehemu salama, unaweza kwenda na mtoto wako ukapiga picha. By the way, tukitoka hapa hata nyinyi mtapaona, na kuna nafasi, ni sehemu, yani kiufupi kwa Tanzania sijaona studio kama hii. Kiukweli ndio kitu cha kwanza kinaenda kufunguliwa. Zinaweza zikawepo, lakini ni zile ambazo tumezoea zinapiga watu wazima na nini na nini, lakini hii hapa ni kwa ajili ya watoto tu. So nadhani mabosi zetu au mabosi wa Nono wamehakikisha usalama wa watoto, wamehakikisha mazingira mazuri, na ndio maana hata mimi kama mama mtu ambaye najua thamani ya mtoto kukaa sehemu safi muda wote, nikaridhia mwanangu kuwa katika nafasi hiyo. So niseme thank you so much kwa Real Moments kwa kuona nafasi ya Nono na kumwamini kama mfanyakazi mwenzao ambao wanaweza kaliendeleza ili gurudumu. Ukiacha hivyo niseme asante kwa waandishi wote na nimkaribishe Nono kidogo aseme lolote. Hebu ambie chochote hapa. Waambie wewe unaitwa nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Basi jamani, ndio hivyo, huyu ana tabia akiona watu haongei. Tusameane. Nirudishe mpira kwako.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.